Tukiwa Kayole Kona, nikaitiwa Lavington, nikaenda kuona mama mmoja ni mgonjwa na karibia kukufa, hana mate kwa mdomo, ulimi imekauka kauka, ni damu inatoka, alafu miguu imenona, imefura, inapasuka pasuka, ina yale mapasuko. Niliombea dada yake kama azaingi, akaanza kupata watoto, akamwambia kuna sio mwanaume, kuna kamwanaume kadogo keusi hana hamali mfutu. Ona madharau tunapitianga watu wa Mungu. Kuna kamwanaume kadogo kakatamuka maneno ya uhai juu ya maisha yako, hivyo venye kametamuka hivyo ndivyo itakavyokuwa. Huyo mama akanipigia simu, tukatoka na mtu wa Mungu hapa alikuwa anaitwa Wycliffe Milani, Pastor Wycliffe Milani. Tukaenda na Wycliffe Milani mpaka Lavington, tukafika kwa boma ya huyo mama. Mzee wake ako na magari matatu, yeye mwenyewe ako na gari mbili hapo, gari za maana, gari za kupanda, sio hizi vituko tunaingianga. Nikakaa na huyo mtu wa Mungu kwa meza, nyumba ya matajiri. Watu wana vitu bwana, watu wana vitu. Huyu Mungu unaacha ukienda kutafuta vitu, ndio wenye wako na hiyo vitu wanaacha hiyo vitu wakikuja kutafuta nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wana vitu huko nje. Bwana yake ni lawyer, lakini ako na issue na moyo, ana collapsing. So daktari alimwambia afanye mazoezi, hana nafasi ya mazoezi kwa sababu kazi ni mingi. So anatokanga kwa nyumba Lavington, akimbia mpaka Chaka Place, mazoezi tu. Mwanaume umeacha Range Rover na Mercedes Benz kwa compound, sio kwamba hazina mafuta. Maisha inaweza kureduce mtu mpaka vitu ambavyo vikubwa venye uko navyo, venye watu wengine wanatamaningi wakuwe navyo, wewe ukiviangalia you see it them as toys. Shetani anaweza kukuhangaisha mpaka akunyang'anye value ya everything you thought you would impress. Bwana yake anavanga tracksuit, anaweka suti ndani ya bag, anatoka mbio mpaka bila tafika kule mitaa ya Chaka Place. Akifika huko anaoga kwa choo ya kanjo, then anavaa suti yake, anaingia kwa ofisi, anapeleka watu kotini. That is how life has fixed them. Mama naye nyumbani imebidi aache kazi, kazi ya mshahara wa 300 plus thousand, amekuja kujikunja kwa nyumba. Kuna nyumba wamejenga, wamenunua shamba, wamejenga Bungoma, nyumba 5 bedroom house yenye walalangi ndani. Anasema siku wamewahi enda mara tatu, hawajawahi lala. Wanaingianga vitu zinafanyika kwa hiyo nyumba, zinawapush, wanaenda kulala kwa lodging. Amakau inapitanga wow, wow, wow. Ukitoka iko jikoni, lakini ukiingia ukimulika hivi hauioni. Mpaka mama anasema ikabidi azime mataa alale hapo na torch, lakini haimuliki. Ndio akisikia sauti anaimulika. Aliisikilia tu nyuma ya mtungi wa gas, kuwasha hivi hakuona kitu. Wakatoroka kwa nyumba za 8 usiku na hawajawahi rudi kulala kwa hiyo nyumba. Yaani maisha inaweza kunja watu saa zingine mpaka unashindwa. Brethren, ukasikia mtu amejinyonga, it is not himself. You cannot be having a white brain kama hii yangu na ukajiweka kwa kamba. Bwana Yesu asifiwe. Listen to me. Wakati tumekaa hapo kwa meza, mzee wa mama, tukihudumia mama, tulikuwa tunamsikiliza kwanza tueleze vile experience imekuwa. Akasema watu wa Legio Maria wamekuja, sijui watu hiyo dini nyingine sitaitaja, wakakuja watu wa vitambaa ya red na mabendera, wakaweka bendera tatu hapo kwa uwanja, kwa compound yangu, wakachimba michanga wakakuja nayo, wamepasua mpaka floor, wameinua tile ya nyumba, wamepasua sasa, wamepasua tile ya nyumba kama hii, ati wachota hapa mchanga, ati kuna vitu zilichimbwa kwa msingi wa hii nyumba. Kwa esie wange yabera bwana. Kadabu kule miruche ngine Joseph mzimu yabere wange. Ko kama ni wakati wangu wa kulala nalala tu, sinako stress. Juma wewe ni hii roho yako hata ukufe uende mbingu ngapi? Huwezi kuja hapo kunihangaisha. Siengo na when it is my time to sleep, when it's my time to drink, I drink. Usiniletee hapa na ako karoho kako. Roho zingine hata ni za ajabu. Zili drop out of class nursery, unataka zitushitue. Na wewe umeokoka. Unaokoka aje ushtuliwe na roho ya class nursery? Mtu asikuletee kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Listen to me brethren.
Mama anasema wakati hawa watu wanakuja kumwombea wanaitisha 70,000. Wanasema 50,000 ndio mshahara yetu, 20,000 ni pesa za kununua material ya maombezi. Waenda wanunue mishumaa ya yellow, wanunue ya blue, wanunue candles sijui zinakaje zingine nono hivi, mavitambaa za papo ya kwamba zina maana. Mimi hizi vitambaa hazinako maana kwangu. Hazinako maana kwangu. Hiyo ni udini. Dini ni adui ya Yesu. Nisikilize. Hizo vitambaa za papo, ati lazima tuweke ya papo hapa, tuweke. Mimi hata mkaeka yellow hainisumbui, mkaeka blue plus red ilete violet and indigo hainisumbui, mkafunga kitambaa kwa kichwa, usipofunga, by the way, hapa vitu za vitambaa mwachane navyo, enda salon ng'ara kwa jina la Yesu. Njia ya kipekee ya kufunika kichwa ni kufanyaje? Kusuka nywele. Kama una pesa ya salon, ambia mume wako akuja aniongelesha alafu nikupeleke. Sio tutufungie hapa vitu zingine za ajabu ati sasa hiyo ndio dini. Dini ni adui ya Yesu. Rafiki ya Yesu ni ufunuo. Na Yesu anataka ukuwe na mahusiano na Mungu katika njia ya ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. So wakasema vitu vingi, nilikuwa na smile tu lakini namhurumia. Na haongei vizuri. Watu wanakujanga hivyo hawapo wanyang'anyi. Alafu juzi ni wamama wamekuja hivyo wakapika chakula yote kitchen, wakakula wakasema Roho wa Mungu anawazungumzia wakule, alafu waombe nitapona. Dini ino ni dini shina, ino ni dini shina ino. Oh, bandu barebananga ino ni dini shina. Ai, einywetsanga inzaka ino ni dini shi. Einywetsanga inzaka ino ni dini shi. Ino ni dini shina, ino ni dini shina ino. Oh, bandu barebananga ino ni dini shina. Ai, eisa yange shiaonya ino ni dini shi. Lazima roho ya udini, as long as I'm alive and I'm still born again. Tunamaliza udini Nairobi. Tunamaliza udini Nairobi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Listen to me. When we were still talking to her, the husband entered. Watu wa Mungu, hamjawahi ona madharau. Mnajua kuna madharau kwa maisha. The husband entered when we were talking to this woman. Hakutusalamia. Alipita akasema, mm, mm, mm. Na akaenda bedroom, akaweka bagi yake, hakutoa nguo, na akakuja kwa the same sitting room, akachukua kiti na akasonga kwa kona ya pale na akachukua gazeti. You think he's reading the gazeti, inaitwa gazeti? The gazeti, lakini anachungulia macho yake. Yaani ukimwangalia at a glance na mashu hivi, unaona macho yake inachapanga juu ya gazeti. Because pia hutu tunataka kuitisha. Yaani watu wakionanga pastor Nairobi, wanaona njaa, wanaona mtu mdhaifu, wanaona mtu ana mbele na nyuma, wanaona mtu anahitaji msaada. Brethren, sihitaji msaada. Kwanza mimi nazipeana na nazipeana vizuri, na Mungu ametubariki na njia nyingine ya kubariki watu, na nyinyi wote ni mashahidi. Halo, kuna mapasta wa TikTok hapa, sifanani msaada, mimi ndo nazipatiana. Unavaa leather ya nini? Ya ngozi ya nyoka, alafu unahitaji msaada. Na hata pia wewe waache kukukunja. Wanakukunja aje? You are above the standards. God bless you. Efshukulora lora hivi ndivyo visiruta. Hatuotange tundoto. Tunaota ploti. Tunaota kubebwa na helicopter tulande Jacaranda ground. Tunaota vile tunaweza barikiwa to the extent that serikali turuhusu tuweke carpet grass ndani ya Jacaranda grounds. Akinunuro kanga wasimame ngeko hapo wakisema one time, lakini wamesimama mahali pazuri. Mtu asikukunje. Oka, mtu asikukunje baba. We felt insecure. Tulisikia hatuna amani. Have you ever regretted why God called you? Mungu, ni nini umenituma hapa kufanya kwa huyu mama? Nafikiria ni create an excuse tutoke tuende. But the Spirit of the Lord ananirudisha kwa hiyo kiti.
Niendelee kukaa hapo hivyo. So wakati mama ametueleza mambo yake yote, nikamwambia mama, tafadhali nisaidie maji ya kukunywa. It is in loving tone. Mtu wa Mungu, kuombea mtu loving tone, kuombea tajiri Muthaiga, kuombea tajiri Karen. Number one, you must be a professional. Number two, at least a diploma from a serious Bible school like Rhema Bible University. You must be having an appointment which has to be booked in a number of days. Ukiingia kwa gate, the first person una solve na yeye ni gate man. Ndio imani yake iinuke. Ingia pale na kigari, kigari cha maana, ingia pale na chuma. Lakini sikiliza, nani ana suluhisho? Ni Daudi huyu ambaye tunadharau. Ako wapi? In the field, anachunga kondoo. Ni juu yake Mungu ameweka suluhisho la mapepo ambaye anaingia ndani ya nani? Ya Sauli. Yani God has caused a problem in the state house, but he has put a solution upon somebody who is in the field. Are you gifted? Are you talented? Do you have a purpose? God is fixing your purpose today on this altar. They must come for your services. Uh-uh. Kama unataka kusema amen, shauri yako. I'm saying, are you gifted? Are you putting up a business? Are you putting up a company? God is fixing you today. Irrespective of, ila watu watatoka huko kuja kushona nguo hapa. Wakikuja kushona nguo hapa. Bwana Yesu asifiwe. When God is fixing something here. Now listen to me. Listen to me. I told mama because I felt offended and I was like, I can't continue sitting here. Because huyo mtu anaweza fly na ni Mluya. Anaweza fly kutoka mahali hiyo gazeti iko aturukie na panga. Nikakanyaga huyo ndugu tulikuwa naye anaitwa Wycliffe Milani. Nikamkanyaga mikono, nikamwandikia message. Nikamwambia angalia message yako. Akasoma. Nilikuwa nimemwandikia hapa. Hapa unaweza hubiri milele lakini ukiwa na nini? Na alama. Tuchomoke. Ambie mama akuonyeshe choo iko wapi ya nje. Tuende kama tunaenda nje kwa choo, tufatenge huko tukienda. We have nothing to lose. But the Spirit of the Lord kept me down. Nikakaa hapo. Nikamwambia mama, please nichotee maji nikunywe. Ndio mama alienda kwanza ni kujikaza. You can imagine Pastor Seth, huyu mtu ananuka. Nyumba imeoza, amepasuka miguu, miguu iko na mafira, sijui mnahitaje? Usaa inamwagika, ile thick iko brown in color. Huyo ni mama ambaye ilipaswa tu sisi tukue the last people kuongea na yeye na afariki dunia. But akajikaza, akaenda kwa dispenser, akachota maji ambayo sikukuwa na imani nayo hata kukunywa, because number one, sikukuwa na kiu, number two, sikukuwa na imani. Lakini vitu vya Mungu, mtu wa Mungu, vinakaanga upumbavu kwa macho ya walimwengu. Si kama mnanipata? Wakati anatoka huko na maji akikuja na anatetemeka, akinikaribia, glasi kaanguka, ikapasuka. Bwana yake akaaibika, akaenda mwenyewe akachota maji akaniletea. Lakini kasema, haya umenichotea sio mapenzi ya Mungu. Wacha mama jikaze tena aende aniletee maji. Mama tena akainuka polepole. Mama kasense this is an act of faith. Akatuni mawazo yake, akainua imani yake, akakumbuka ameambiwa maneno kuhusu kamchungaji kadogo keusi kutoka Kayole. Irrespective of what they classify you, you have what they don't have. You can offer what they can't offer. One day, when given an opportunity, you will give a wise saying and it will solve a problem in their lives. Kweli wewe ni mdogo, wewe ni mweusi, lakini katika midomo zako Bwana ameweka mafuta. Ukitamka jambo, Mungu analifuatilia Vile umelitamka. Mama karudi tena akachota maji ya pili, and this time akajikaza mpaka vile linifikia. Watu wa Mungu, safari ya mtumishi yeyote wa imani wa Mungu ni ya imani. Safari ya mpendwa yeyote ambaye ameokoka ni ya imani. Hata kama mke wangu ako na uterus, hata kama she can fertilize whatever the stuff, I know when I'm planting a seed, it is an act of faith. I don't plant the way the world plants. Empandangana mbola mahuwa. Baba, kwa jina la Yesu, eshalia shibia, kile kilikula shibia, kile kilikula abuko, kile kilikula mkobole, kile kilikula nguba, kisikule hii mbegu ambayo ninapanda, ninaitawaza hata kabla ifike mahali pa fertilization. Safari yeyote ya Mkristo yeyote ni safari ya imani. Hata kama ni mfanyabiashara, hata kama uko na clients, learn to be speaking. Ukishashona hii nguo unatangaza kwa jina la Yesu, Apostle, you must come back again, uniletee biashara. Wewe unashonaga nguo unapatia apostle, anaenda anakulipa pesa mingi, notio kula makanda nende chapati nende itrunji maana ulio homere. Ni safari ya imani. Mwenye haki huishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Ukishauzia mtu kwa hoteli jioni, ukiosha hizo sahani unatangaza katika jina la Yesu. Wengine wanaendanga kwa hekima ya ulimwengu huu, wanapewa mizizi, wanapewa vitu wakuje waweke kwa chakula watu wakule. Baba, kwa jina la Yesu, mimi dhabihu ambayo ninatoa ya kipekee ni tithe ya hii kazi, ni tithe ya hii kazi, na hizi sahani ninaziongelesha katika jina la Yesu. Waliokulia watakuja, waliokulia watapata afya, waliokulia wataniongea vizuri. Katika ni safari ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So wakati mama alifikisha maji kwa mikono yangu, nikayabariki yale maji, japokuwa nyumba inanuka, japokuwa mazingira hayaruhusu, japokuwa I'm so learned about bacterial infections, I still compromised. Nikachukua yale maji nikakunywa nusu ya glasi na nikasema, Baba, kwa jina la Yesu, sio maji tena, haya ni damu ya Yesu inayonena mambo mema kuliko damu ya Abeli. As it gets, sikukemea uchawi, sikukemea uganga, sikukemea chochote sijui cha kwenu cha nini. I spoke life in the water. It became the blood of Jesus. Na nikasema, and let it be remembered as I leave this place that this woman in her small faith, she has shared the same cup with an apostle of Jesus Christ. Na nikampatia maji, hawezi kukunywa hayo maji. Nikaita mme wake, nikamwambia mama aende alale kwa kitanda hivi, alafu uwekenge kidole katika maji, una gargle mpaka vile hiyo nusu ya hiyo glasi itakapoisha. Wakati iliisha hivyo, in the morning they called me and said the mama has been restored. Miguu imepona, ulimi umepona, mate yamerudi kwa mdomo. Hello. Sasa he was just struggling with food, akula apate nguvu arudi kazini. She asked me a question, Apostle, where is the church? Nikamwambia tuko Kayole, mahali panaitwa Kona. Sikiliza madharau sasa. Na akasema Kona hapo si ndio mahali ujinga inaanzianga kama kuna maandamano? Si ndio mahali ujinga inaanzianga? That question offended me. She wanted to come to church. She had promised to join the church. Na unajuanga kanisa likianza likiwa changa, jinsi ambavyo mchungaji anakuanga desperate for people. Saa hizi uko desperate, kienda ukwende, usinilete. Hata ukienda narudi YouTube. Kwanza mko wengi. Ningelea hii kanisa tu peke yake. Hao wengine ni waache huko, si hapa mkoyana. Bwana Yesu asifiwe. No, I used to be desperate those days. Okay, kanisa likiwa changa mchungaji anakuanga Desperate for people. Na that's why kiraka tu yoyote ya mtu ikaacha mchungaji analianga sana. Wakati mzuri wa kuacha mchungaji ni wakati amejijenga. Ukimwacha ukiwa hivi mtu wa Mungu anatamka hata vitu vinakufuata. Usimwache akiwa desperate. Siri ya kuacha kanisa, ngoja likomae. Si mimi nakuibia siri, si mimi ni mchungaji. Nimwambia mko tu na apostle Nairobi mmoja mwenye amefanyaje? Ako na nini? Ako na nini? Mwenye ameokoka, si ndio? Now listen to me, listen to me. Mama akatafuta 200,000 akatubariki. My first time kushika 200,000. Lakini kanisa akasema apostle wake tu niendelee kwenda kule niliendanga. Kule kwenye hakupata msaada ndio kwenye alisema ataendeleanga kufanyaje? Kwendanga huko. People are proud of their places even if they are not productive. And if you will have to be a partner to them, it is until after you shall have raised the standard. Father, I pray for this family. Ndio haya madharau yaishe. Inua kiwango cha kila mmoja. Hawa wanaume wanang'ang'ana na mijengo, Baba wainue. Fanyako kitu kwa hii kibanda ya kuuza samaki, ifanye ipate lineup. Ipate lineup, ziuzwe zikiisha, ziuzwe zikiisha. Kesho akisave kwa sako, tutasikia kona restaurant in the name of Jesus. Huyu ndugu ambaye anaendesha pikipiki, pikipiki inategemea nguvu za mwili, na baba umri wake anaenda akichoka, mahitaji ni mengi. Kuna mtoto anaingia university, mwingine anaingia college, mwingine anaingia form 4. Baba, kutakuwa wageni wa nani? Naliomba iupendeze moyo wako, ndio haya madharau yaishe. Fungua watoto wako, uwape finances. Kwa hivi vibarua vidogo vidogo wanafanya, fungua mlango, waachilie neema na kibali cha faida kubwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. I know also to prove this, you have an uncle, you have an auntie kutoka kwenu ambaye anakupenda ndani, lakini mkitoka nje hana ujasiri wa kushuhudia kwamba wewe ni mpwa wake. You are his niece, you are his nephew. You get the sense? Hana ujasiri wa kushuhudia. Anaweza kuwa anatembea hivi akwambia, ningoja hapa kidogo, let me meet some people. Lakini ungekuwa uko na some, ume upgrade to a certain level. Yes, ako na ujasiri wakati anakutana na magwiji anawaambia, this is my niece, this is my uncle, this is my brother. Listen to me. Tunatoka kwa familia kama hizo. Now listen to me. John chapter 3. John chapter 3 introduces me to a man whose name or who is called Nicodemus. Yohana mlango wa 3 inanitanguliza kwa mwanaume ambaye anaitwa Nikodemo. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema number 1, alikuwa tajiri sana. This man was wealthy. Alikuwa na utajiri wa kiwango cha juu. Afungua macho sasa. Alikuwa na utajiri wa kiwango cha juu. Number 2, maandiko yanamuita Mfarisayo. Kama ni Mfarisayo inamaanisha alikuwa mwalimu wa dini ya Kiyahudi. Alikuwa mwalimu wa sheria. So concerning matter studies, jamaa alikuwa amesoma, alikuwa msomi. Maana maandiko yanamuita mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, maandiko yanasema ya kwamba he was a member of Sanhedrin. A member of Sanhedrin. Hiyo inamaanisha ya kwamba he was a member of the ruling governance of that land. In other words, he was kind of like a governor. He was a member of the council of the governance of the land. Bwana Yesu asifiwe. In other words, alikuwa mtu mtajika. Ni mtu jina lake lingetajwa, lazima watu wanafanya namna gani? They raise alarm. But there is what the Bible says about this man. Hallelujah. He is known for visiting Jesus at night. Nikodemo angetaka kumtembelea Yesu, alikuwa anamtembelea usiku.
Kwa nini? Yesu kama mwana wa Yusufu, number 2, kama bastard. You know the meaning of a bastard? Eh? Maana ni mtoto wa mwanamke vipi pasipo na nini? Na mwanaume. You get the sense? So they didn't want to associate with Jesus because, number one, of the class in which Jesus was operating. Number two, kwa sababu ya daraja la watu ambao walikuwa wamezunguka Yesu, Mafarisayo, hao matajiri, hao Wayahudi wakubwa wakubwa walikuwa wanatembea katika daraja lao, na ungekuwa ama hekima yako haingemaanisha umaana kwa masikio yao kama hauna mali. There are people you can't advise till you have proof of owning something. Hello? Omenyere munzu yelibati. Huh? Unaishi kwa kanyumba kasingle room kama bati, alafu unafikiria ati wewe utatoka huko uende Runda uwekelee mtu mkono, pokea. Kwanza ukianza tu pokea, anafungua macho anashindwa, napokea mabati ama napokea nini? That's why sometimes it is advisable ukiwa mtumishi wa Mungu watu wasikujue, jifiche, wacha tu wajue. Nikitaka kujua kuonana na pastor niende wapi? Church. Wakikuja kwako mtu wa Mungu wapate. Hauna hata thermos. Ichai rulasa ile mubirika ndio mno mrambe namna hii. Chai inakuja tu na birika ingine refu hivi inakuja birika. Watu, mtu wa Mungu tunadharauliwangwa. Sasa Nikodemo anaibika kumtembelea Yesu mchana. Anaibika kuonana na Yesu mchana. Lakini sikiliza, kuna kitu Yesu ako nacho ambacho Nikodemo hana, na anang'ang'ana kutafuta apatane na hicho kitu. Nalikuombea kwa jina la Yesu. Even when your academics cannot be able to speak, I pray for you in the name of Jesus that that level of prayer, God does something on your level of prayer that people at Runda shall say, for this problem to be solved, I need Alumira. And where can Alumira be found? Alumira is in the downtowns of Umoja 3, kule nyuma kabisa, mahali hata mtu hana token kwa nyumba, wanashirikingi token. Kifika end months, landlord anapiga simu hivi, aende nayo Kenya Power, wa interpret. Ndo madharau. Watu wa Mungu, nimedharauliwa wako tu hii Nairobi na wachungaji, na ukiwaangalia wengi wanakudharau. How far can a keyboardist go with the church? Because walikuwa wananitumia tu kucheza nini? A keyboard, nikiruka nikiimba hivyo. Wachungaji wamenidharau hii Nairobi. Hello? Wengine wanasema wacha tuone akamulia katafika wapi. Nicodemus is a teacher of the law. Hello? He has an understanding about the law. But this time, whenever he hears Jesus teach, he's like, this kind of revelation, this kind of understanding, I have never heard of it. I must learn this man. I must absorb this man. I must go for what Jesus has. The problem is, what will people say of me? Jesus already knows what you are struggling with, but he's saying, ukiendelea kuniaibikia mbele za wanadamu, na mimi nitakuaibikia mbele za Mungu na malaika. Bwana Yesu asifiwe. Nina kifafa kinanikula. Wa mchungaji anahubiri anaita altar call, lakini naangalia naona wasichana wataniona, huyu naye ataniona. Kuna wale walikuwa wajui kwamba nakuanga nacho, watasema nini? Yesu atamaliza kuguza wengine aende, wewe urudi nyumbani na umaskini wako na magonjwa yako na shida zako. Anasema acha kuniaibikia, irrespective Of the standards. These standards does not come with life. They come with men. Ni wanadamu wamechora mipaka. Mungu yeye ameweka. Sisi ni watoto wa baba mmoja. Katika jina la Yesu, nikiwa chini ya the influence of the Holy Spirit, I declare in Jesus' name, Transforming Grace Ministry, you are raising relevance even to the people in Muthaiga, in the people in Runda, in the people in Karen. Let them come and drink of this cup, because God has blessed you. God has glorified you in the name of Jesus. Nalikuombea kwa jina la Yesu, watu watoke ng'ambo, watu watoke kwa maeneo haya, waje wa invest kwa kaka kampuni kadogo, waje wa invest kwa kaka biashara kadogo. Ni kahoteli umeweka, lakini lineup ya customers ingia ndani mwa hicho kibanda, wakuletee faida, ipanue mahala pa hema lako, na Mungu ajitwalie utukufu katika jina la Yesu. Nalikutia moyo sana mpendwa, narudia tena, irrespective of whether your mother was raped ndipo ukazaliwa, maisha unaishi sio ya huyo baba ambaye alimrape mama yako, ni maisha ya Mungu. Na kama jinsi ilivyo na Nikodemo, usipate kumwaibikia Mungu, usimwaibikie Mungu wako. Amekuinua kutoka kwa mavumbi wakati ulikuwa unapiga magoti na magunia ukitafuta uso wake, na hata leo amekubariki na suti. Unaweza lala kwa floor na hiyo suti, irrespective of whether itachafuka ama hapana, na umwabudu Bwana Mungu wako. Yule aliyekupata ukiwa katika lutende anaweza kukutukuza zaidi ya hicho kiwango ambacho umefika. Nakemea roho ya Nikodemo ya kumwaibikia Yesu Kristo, watu na wakamshuhudie Mungu. Nalikutangazia katika jina la Yesu, kitu kifanyike katika kikombe chako cha utumishi, kikombe chako cha maombi, kikombe chako cha imani, ambacho kupitia kwacho watu wanakuja kutafuta suluhisho kwako. Katika hiyo midomo yako, japo unakaa in Eastlands, ninapumua neno la Mungu katika ulimi wako, japokuwa unadharauliwa, katika ulimi wako Bwana anaweka mamlaka. Ukisema it is well, so shall it be. Ukifikia mgonjwa useme it is well, so shall it be. Ukiinua mkono wako katikati mwa familia iliyoachana na useme thus saith the Lord, receive life in abundance. Umaskini unaporomoka, familia ina reconcile, watoto waliopotelea nje wanarudi. Usimwaibikie Mungu, usiaibikie wokovu. Wokovu sio udhaifu. Hatujaokoka kwa sababu hatujasoma, hatujafungua makanisa kwa sababu hatuna kazi. Tumefungua maana ni Mungu ametutuma. Usiaibikie wokovu. Warunda wakikuja ni sawa, Wamuthaiga wakikuja ni sawa, Wakaren wakikuja ni sawa, lakini wacha iandikike katika vitabu vya mbingu na dunia. Kuna mwanaume Kayole, kuna mwanamke Kayole ambaye amebeba imani, ambaye amembeba Mungu. Japo hana mavazi mazuri, lakini ana utauwa. Japo hana kazi nzuri, lakini ana Mungu. Akitamka jambo, ile tabia ya madawa ya kulevya juu ya maisha ya watoto wako inapata kuvaporize, addiction inapotea, na Bwana anarejesha afya za watu. Somebody in the name of Jesus, pray and say, oh God, I beseech thee by the good work your son has done on the old wretched cross of Calvary, niregeshe dhamana yangu, niregeshe dhamana yangu, ili Nikodemo wanikimbilie. Maana ninaona matajiri wanataka watoto wao waoleke kwa watoto wa matajiri kama wao. Mama maskini hapa Kayole Naye anataka mtoto wake maskini apate mwanaume tajiri. Nisikilize tena, licha ya kwamba kuna standards, na ndiyo maana watu wengi wako katika ndoa ambazo hazina upendo, wako katika ndoa ambazo sio zao, maana walifata vitu badala ya kupata mapenzi ya Mungu. Laiti umpate huyo wa Kayole, laiti umpate yule wa Dandora, na mjenge imani pamoja ili muinue viwango pamoja, maana baraka ambazo Mungu amekupa kupitia kwa process, step number 1, step number 2, step number 3, Mungu akiongoza hizo hatua, maandiko yanasema huanga zinadumu milele, zinaishi milele. Baba, kwa jina la Yesu, inua kiwango sasa ndani mwa haya maisha. Wamedharauliwa kwa vitu hawana, wamedharauliwa kwa kazi hawana, wamedharauliwa kwa sababu ya mishahara duni, wamedharauliwa kwa kukosa mavazi, wamedharauliwa kwa udhaifu wa maisha. Naliomba nikiwa ninakohofu katika mahali papo pameinuliwa, jina hili libadilike, mikono hii ibadilike, ijue kufanya faida, jitwalie utukufu. Somebody pray and say, God, in your own way, do what you can be able to do to get me honored. Ninaona mbingu zinaachilia neema juu ya maisha yako. Akina Nikodemo wanakuja, akina Nikodemo wanakuja kutafuta kile ambacho uko nacho. Nikodemo anakuja, na sio mmoja tu. Nikodemo anakuja licha ya kwamba ako na pesa, licha ya kwamba ako na mali, lakini hana ile ufunuo. Ni ile ufunuo ambayo uko naye anatafuta. Kuna changamoto kwa maisha yake. Mwingine ninamuona ni mama tajiri sana, ninamuona katika mji wa Runda, ako na magari mazuri, ako na nyumba nzuri, ako na pesa za kumstiri vizuri, lakini ako kwa wheelchair. Tonight in the name of Jesus, listen to me, you woman, believe this good work of God, believe this good word of God from the lips of the chosen ones, from the lips of the anointed one. Let go of the every crown. Hizo taji zako zote zivue, teremusha taji zako zote ambazo umevaa kwa maisha, taji ya pesa, taji ya mali, taji ya magari, taji ya vitu vya ajabu. Teremusha taji zako zote ili Bwana apande maishani mwako, akuponye huo ukimwi, aponye hicho kifafa, aondoe hiyo saratani. Ana nguvu na uweza. Asante Baba kwa jina la Yesu, hata kwa ajili ya wale ambao wanalipokea hili neno. Namuona mwingine anachukua hatua ya imani kwa sababu ameamini hili neno. Weka maji kwenye glasi, shika mikono yako katika hiyo glasi, bariki hayo maji kwa njia ya imani ndani mwa Yesu Kristo. Na kazi njema mwana wa Mungu amefanya katika msalaba wa Kalvari. Kunywa hayo maji katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kisha upokee uponyaji. Nisikilize tena, narudia, maandiko yanasema Nikodemo akamwendea Yesu usiku. Ndio ni usiku, kuja hata kama ni usiku. Usiku unamaanisha in the life of less than enough. Usiku unamaanisha wakati haujapata kile unatafuta. Usiku unamaanisha wakati ile nuru ulikusudia imepotea. Maandiko yanasema alienda usiku, alienda akiwa katika changamoto, alikuwa anajificha ficha, maana udhaifu wake aliona ni aibu kusimama mbele ya Yesu na aseme ya kwamba japokuwa yeye ni mwalimu wa dini haelewi chochote.